Linaumiza sana, mimi imenikera, kila mmoja imemkera, na ndio maana tumekamata wenzenu wawili wako polisi kule na tutawapeleka mahakamani, kwa sababu tunamshukuru Mungu, mkurugenzi wangu amesema hakujatokea maafa. Sawa ndugu zangu, tangu mwaka 55 hatujapata uhuru, majengo haya yalikuwepo. Na wewe leo hii unajitokeza, unapata uwehu, uenda wazimu, unaenda kuchoma. Inatuumiza sana. Kwa hiyo niwaombe tutunze hizi mali. Hizi mali sio ya shule, sio ya mwanafunzi mwenzako uligombana naye. Kuna mwingine amegombana naye huko, eti amegombana na Asha, anaenda kuchoma godoro la Asha. Akili hamna kwamba utachoma na bweni lote na watu wengine vitu vyao vitaungua. Kwa hiyo na nimeshaelekeza bodi ya shule ikakae. Hao wote waliojaribu wanapaswa kufukuzwa shule ili iwe fundisho kwamba jambo hilo hatuwezi kulivumilia. Sio kufukuzwa shule tu, kufukuzwa shule bweni letu halijarudi. Tunaweza pia tukawadai na wazazi wao watujengee bweni letu la shule. Yaani haiwezekani wewe upate uenda wazimu wako uchome bweni letu, wewe tukuache. Aya, hiyo haiwezekani. Pamoja kwamba mzazi hajamtuma, lakini yeye lazima tumadhabishe. Na ndio maana nimesema tunamalizia bodi ya shule kishamaliza utaratibu, sio mwanafunzi, ni raia tu.
Kwa hiyo kwa sasa watoto hawana chochote cha kuwasaidia, wamebaki na nguo za mwilini, japo jitihada zinafanyika za hapa na pale kuwasaidia. Tumepata msaada kutoka kwa watu mbalimbali na wanafunzi wenzao wamewasaidia, na shule kama shule imenunua madaftari machache moja moja, madaftari mawili mawili, mafuta ya kupakaa, miswaki, nguo za ndani zote za aina zote, lakini pia na sabuni za kuogea na za kufulia. Kwa sasa wanalala katika madarasa tuliyojenga ya Uviko 19 matatu wote uma. Matandiko tumejitahidi kutafuta ya zamani ambayo yalikuwa store, ambayo ni vipande vipande, wanalala hivyo, wanavitumia hivyo, wanalala chini.
Kwa jina naitwa Masa Nzoa, mimi ni mzazi wa mwanafunzi ambaye amepata maafa ya moto hapa shuleni. Tulipata taarifa jana kutoka kwa mkuu wa shule ya shule hii ya Mwakaleli kwa message. Kwa hiyo tukabidi tukimbie tuje tuangalie afya za watoto wetu na usalama wao ukoje. Kwa hiyo tumefika tunaona tukio la moto, vitu vilivyoteketea, watu wako kama walivyobaki mwilini na nguo zao tu za mwilini. Hawana daftari, hawana blanketi, hawana godoro. Kwa kama sio wazazi, kwa kweli tumeumia sana kwa tukio ambalo limetokea la moto hapa shuleni. Tunaiomba serikali pamoja na uongozi mzima utusaidie kwa kweli, watoto waendelee na masomo.
Tulipata janga la kuunguliwa na domu, ila tunamshukuru Mungu hamna yote ambaye aliungua. Ni vifaa tu, vitu vyote vimeungua, vitanda, magodoro, matranka, vitu vyote vimeungua. Tulikuwa darasani, ghafla tukaona moshi kutoka huko, ndo tukakuta vitu vinaungua, ila tunamshukuru Mungu ametuponya, hamna mtu yote ameungua, na walimu wametusaidia, wametupatia vitu vichache. Kwa sasa tunatumia madarasa na kuna domu moja limebaki.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM, Na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.